Ikiwa ni wiki kadhaa zimepita tangu mahakama nchini Kenya ilipoitaka serikali nchini humo kumshtaki mchungaji Mackenzie ambaye alikuwa amepatikana na makosa ya mauaji ya watu takribani 400. Sasa serikali imekuwa sikivu baada ya mahakama pia kusema kama mtu huyo hatashtakiwa basi hakuna haja ya kuendelea kushikiliwa kwa sababu alikuwa amekamatwa muda mrefu pasipo kufanyiwa hukumu ama pasipo kupelekwa mahakamani. Sasa Paul Mackenzie ambaye ametokea huko Kenya, ambaye alikuwa anajiita ni mchungaji, atashtakiwa kwa mauaji ya ugaidi kuhusiana na vifo vya zaidi ya watu 400 ambao miili yao ilikutwa katika makaburi ya halaiki. Kiongozi huyo wa ibada alikamatwa tangu mwezi Aprili mwaka jana baada ya kugundulika kwa mamia ya miili ya wafuasi wake. Waendesha mashtaka nchini Kenya wamesema kuwa sasa wana vithibitisho vya kutosha na mwanaume huyo na watu wengine 94 watashtakiwa katika mahakama huko Malindi siku ya kesho. Miili ya watu 429 wakiwemo watoto ilifukuliwa kutoka kwenye eneo la makaburi katika msitu wa Shakahola uliopo takriban masaa mawili magharibi mwa Malindi. Taarifa zilieleza kuwa miili mingi ilionekana kufa kwa njaa, lakini baadhi ikiwemo ya watoto huenda ilifanyiwa ukatili. Sasa Bwana Mackenzie anatuhumiwa kuwashawishi wafuasi wake wa kanisa la Good News International kuhamia katika msitu huo, kufunga na kujiandaa kwa mwisho wa dunia ili waweze kufika mbinguni. Mackenzie aliyejipatia kwenye nafasi hiyo ya uongozi wa kanisa amekana kuhusika na vifo hivyo huku akidai kuwa alifunga kanisa lake mwaka 2019. Si mchezo kuweka shinikizo au kuwashawishi wafuasi kufunga na kuhamia msituni, kuacha majumba yao ili tu waende mbinguni. Dini ni chombo kizuri sana, lakini dini unaona ni jinsi gani kibadilika inaweza kusababisha vitu vya hatari zaidi. Sasa ni vizuri kuendelea kushikilia imani ambayo unaishikilia pia, na imani pia isipitilize, kwa sababu pia hata maandiko matakatifu yameandika kila kitu kiwe na kiasi. Sasa dini ni kitu kizuri kimsingi, lakini pia jitahidi kuwa na kiasi kwa kile ambacho unakifanya katika dini. Sasa Mackenzie kushtakiwa kwa mauaji hivi karibuni, japo yeye anakana kwa kile ambacho kinasemekana hakuwashawishi watu. Kanisa lake lilifungwa tangu mwaka 2019. Je, unafikiri mchungaji huyu yuko sawa au mahakama iko sawa? Basi sisi tuendelee kusubiri nini kitafuata. Hii ni updates kutoka VOT Media. Mimi ni Latifa Leonard Kita, ni huko Kenya. Asante.
Habari njema ni kwamba siku hizi Watanzania wanajua vitu original grade A kwa ajili ya afya na siha njema. Wajumbe, Mama Sabrina Fashions ni wauzaji wa mazuria, mapazia, mashuka na mataulo. Sijasahau Crocs, neti, bed cover, sofa cover, maforonya na vitu vingi. Wajumbe wanapatikana Posta Mwanza, mtaa wa Kaluta. Kwa mawasiliano zaidi wapigie kupitia simu nambari 0754749725 au 0754697345. Kujipenda ni rahisi wajumbe.